Usiyapite maombi haya wewe unayesumbuliwa na roho ya mauti. Wewe ambaye roho ya mauti inakusumbua, tafadhali usiyapite maombi haya. Kuna mtu ambaye nataka niombe na wewe, ambaye unasumbuliwa na hofu ya mauti. Wakati mwingine ndani ya moyo wako unatamani kufa. Yaani unatamani hata uende kwenye bahari ujitupe ufe, uende pengine kwenye barabara ugongwe, au wakati mwingine kama uko kwenye gari unatamani ajali itokee, pengine tu kuna kitu fulani kijitokeze kwako. Roho ya mauti imekuwa inakusumbua. Unaota ndoto na watu waliokufa, unakula chakula cha watu waliokufa, unakaa kwenye mazingira yaliyokufa, unajihisi wasiwasi, unajiona kama uko ndani ya jeneza au kwenye sanda. Wakati mwingine maisha yako yamekuwa na hofu ya mauti, hofu ya mauti na kutawala. Kuna roho inakuja kukwambia, kuna taarifa inakuja ndani yako inakwambia utakufa, inakwambia kwamba ugonjwa huu utakufa, inakwambia tatizo hili litakuua, inakwambia kwamba unaweza ukafa muda wowote. Hii roho ni roho hatari, na ikiwa imekuvaa, naomba Mungu ainue imani yako. Nitakapokuombea kuna vitu vitakuachia. Nitakapoendelea kuomba kuna vitu utaona vinakuachia. Kuna ulimwengu ambao umewekwa, kuna namna adui ameweka nafsi yako kwenye ulimwengu wa mauti, kwenye ulimwengu wa hofu, ulimwengu wa kuzimu, ulimwengu wa kufa. Ndani yako unawaza kufa kufa tu, ndani yako unawaza kufa tu. Moyo wa kufa umekukamata, hofu ya mauti imekutanda, mawazo ya kifo yamekutanda. Leo naamuru kwa jina la Yesu, hiyo roho ya hofu ya mauti, hiyo roho ya mauti iliyokuingia ikuachie kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye kichwa chako na kuamuru, ewe roho ya mauti, mwachie mtu huyu. Naamuru ewe roho ya mauti, ondoka. Ewe pepo la mauti, toka kwa jina la Yesu. Nafukuza hiyo roho ya mauti iliyokuvaa. Nafukuza hiyo roho ya mauti iliyokuvaa. Nafukuza hilo pepo la mauti. Toka ewe pepo la mauti. Toka ewe roho ya mauti. Toka ewe roho ya mauti. Na kuamuru toka. Na kuamuru toka. Ewe roho ya mauti, hauna mamlaka juu ya mtu huyu. Ewe roho ya mauti, hauna mamlaka juu ya mtu huyu. Ewe roho ya hofu, unamfanya mtu huyu awe na mawazo ya kufa kufa. Unamfanya atamani ajali, unamfanya aote mandoto mabaya, unamfanya moyoni mwake kuna kitu kinamwambia kwamba utakufa, utakufa, utakufa. Ewe roho ya mauti, toka. Kuna mtu akipitia magumu tu anatamani kufa, mwingine anatamani kumuua mtu. Roho ya mawazo ya kufa na kuua, toweka kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, wewe ni roho chafu. Namtoa mtu huyu kwenye mkataba wa kuzimu, namtoa huyu kwenye muunganiko wa kuzimu, na kutoa kwenye mkataba wa kuzimu. Kila roho ya kutolewa kafara, kila roho ya kutolewa kwenye chama hicho, kila roho ya kutolewa sadaka, na ikataa ndani yako, na kemea, na kemea. Haijalishi ni tarehe gani, haijalishi ni mwezi gani wameuandaa kwako, nabatilisha hiyo tarehe ya kifo cha giza, hiyo tarehe ya kifo ambacho kimeandaliwa na shetani. Nakataa mpango wa ajali unaokufuatilia. Umekuwa ni mtu ambaye unanusurika ajali nyingi. Na kemea hiyo roho ya mauti, kuachie hilo vazi la mauti likuachie, hiyo hofu ya mauti kuachie, mawazo ya mauti toka. Toka unayemhubiria kufa, toka unayemhubiria atakufa. Na kukemea muachie kuanzia sasa, na kukemea muachie kuanzia sasa, na kutamkia ufungulivu. Pokea ufungulivu. Nguvu ya Mungu iko juu yako. Malaika wa uzima, malaika wa uponyaji. Yesu anasema kwamba tukimwamini yeye tutakuwa na uzima kweli kweli. Nami nakuombea saa hii, pokea uzima. Pokea uzima kweli kweli, pokea uzima. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Hautakufa. Hiyo roho ya mauti na ikataa. Kataa mauti, sema sitakufa bali nitaishi. Kataa mauti, sema sitakufa. Na kataa roho ya mauti. Kataa, sema nakataa roho ya mauti. Na kataa roho ya mauti. Na kataa roho ya mauti. Kataa hiyo roho, kataa hiyo roho ya mauti. Na ikataa hiyo roho ya mauti na kutenganisha nayo. Hayo mandoto ya kifo, hiyo roho ya mauti, hofu na wasiwasi ya mauti, toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Mwache mtu huyu. Moto kwa jina la Yesu. Mwache mtu huyu katika jina la Yesu. Mawazo ya kifo ondoka. Mawazo ya mauti ondoka. Mipango ya mauti ondoka. Achia kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka. Mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu kwa jina la Yesu. Achia nuru yake, achia amani yake, achia wepesi wake, achia majibu yake, achia afya yake, achia nuru katika jina la Yesu. Hilo vazi nalivua ndani yako, vazi la sanda, vazi la jeneza ondoka, vazi la jeneza ondoka, roho ya jeneza ondoka, roho ya jeneza ondoka, roho ya jeneza ondoka, roho ya mauti ondoka, roho ya giza ondoka, roho ya kaburi toka, pepo la kaburi toka, pepo la kaburi toka, pepo la kaburi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa nimekufungua. Uwe huru, uwe umefunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea uzima katika jina la Yesu. Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja na wewe. Naamini maombi haya yatakufungua. Yarudie rudie. Kila unaposikia ndani yako kuna roho ya giza imekuvamia, omba maombi haya. Yarudie tu, yafanye kuwa chakula kwako. Utasikia moyo wa kimungu unaingia ndani yako. Utasikia amani ya Mungu inaingia ndani yako. Hautapata hofu tena mauti na kifo nimekitenganisha na wewe. Utakufa kwa mpango wa Mungu, sio mpango wa wale maadui zako, katika jina la Yesu. Unasikia msukumo na unasikia kubarikiwa, unasema mtumishi wa Mungu, nasikia ndani yangu haya maombi yamekuwa ni kwa ajili yangu. Nahitaji kujiunganisha na ibada hii.
Hii ni ibada kabisa kwa sadaka yangu ya hiari. Kumbuka ni sadaka ya hiari. Karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Jina ni Godwin Ayubu Ndelwa. Na wewe ambaye unatamani kupata msaada zaidi wa kiroho, ingia WhatsApp kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia unaweza kaingia kwenye mtandao wa kijamii, huko kuna maombi mengi na mazuri yatakayokufaa kwa kuandika maombi ni dawa au maombi tiba. Ingia YouTube, andika maombi ni dawa au maombi tiba. Wewe unanifuata kwa TikTok, hivyo hivyo kuna maombi ni dawa na maombi tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Uwe na wakati mzuri.